أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Abdul Basit Abdul Samad alizaliwa mnamo mwaka 1927 katika kijiji cha Almazaiza kwenye eneo lijulikanalo kwa jina la Armant huko kusini mwa nchi ya Misri. Babu yake alijulikana kama Sheikh Abdul Samad. Alikuwa ni miongoni mwa mahafidhi wakubwa wa Qur'ani tukufu na pia alijulikana sana kwa uwezo wake wa kusoma na kuhifadhi Qur'ani kwa kuzingatia sheria za usomaji Qur'ani, yaani tajwid na al-ahkam. Baba yake pia aitwaye Muhammad Abdul Samad alikuwa msomaji mkubwa wa Qur'ani tukufu na alifanya kazi katika wizara ya mawasiliano huko nchini Misri. Lakini pia alikuwa na kaka zake wawili ambao ni Mahmud na Abdul Hamid Abdul Samad ambao walihifadhi Qur'ani katika shule itwayo Quranic Elementary School. Abdul Basit alijiunga nao kwenye shule hiyo akiwa na umri wa miaka 6. Mwalimu wake alimsifu sana kwa uwezo wake mkubwa wa kusoma na kuhifadhi Qur'ani kwa haraka na kwa kuzingatia matamshi na herufi za Qur'ani. Na pia alimsifu kwa sauti yake nzuri alipokuwa akisoma Qur'ani.
بسم الله الرحمن الرحيم.
الله يفتح عليك، بارك الله في بيتك.
والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى.
Qur'ani. Abdul Basit aliporudi nyumbani alikuwa akisoma Qur'ani kwa jinsi alivyofundishwa na mwalimu wake. Sheikh Abdul Basit alikamilisha kuhifadhi Qur'ani akiwa na umri wa miaka 10 huko kijijini kwake kwa Al-Ustadh Al-Amir, na akahitimu aina zote za qiraa ya Qur'ani akiwa na miaka 14. Alipewa lakabu ama jina la Koo ya Dhahabu, na hii ni kutokana na qiraa yake ya kuvutia, na alipendwa sana na wafuatiliaji wengi wa masuala ya Qur'ani, na mpaka hivi sasa anaongozwa kwa kupendwa zaidi kutokana na umahiri wake katika kusoma Qur'ani.
بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد لقد خلقنا الإنسان في كبد.
Qur'ani. Alipokuwa na umri wa miaka 12 alipewa tuzo ya kuhifadhi na kusoma Qur'ani. Lakini pia aliwahi kushindana kwenye mashindano matatu makubwa ya dunia ya kuhifadhi na kusoma Qur'ani mwanzoni mwa mwaka 1970. Ukiachilia mbali uwezo wake mkubwa wa kusoma na kuhifadhi Qur'ani tukufu aliyokuwa nao, pia Sheikh Abdul Basit familia yake ilijikita sana katika kusoma na kuhifadhi Qur'ani, na hii ni miongoni mwa vitu ambavyo vilimpatia heshima na umaarufu mkubwa sana duniani kote. Sheikh Abdul Basit Samad rasmi alianza fani yake hiyo ya usomaji wa Qur'ani huko nchini Cairo, mji mkuu wa nchi ya Misri, akiwa na umri wa miaka 23 pindi alipohudhuria kwenye hafla ya siku ya kuzaliwa ya Sayyida Zainab. Baada ya tukio hilo, Sheikh Abdul Basit alifikiria kwamba nafasi kama msomaji wa Qur'ani kwenye redio, lakini alihofia sana kutokana na uwepo wa wasomaji wakubwa wa Qur'ani pale nchini Misri. Kutokana na usomaji wake mzuri wa Qur'ani aliuonyesha kwenye hafla, aliweza kurekodiwa na baadaye kutumwa kwenye redio huko nchini Misri. Baada ya kusikika, ilipelekea Abdul Basit kuteuliwa kama msomaji Qur'ani kwenye redio mnamo mwaka 1951. Sheikh Abdul Basit alikuwa rais wa kwanza wa chama cha wasomaji Qur'ani huko nchini Misri. Mnamo mwaka 1952, Sheikh Abdul Basit Alikwenda kuhiji Maka na kusoma Qur'ani katika Masjidul Haram na Masjidun Nabii huko Madina. Vile vile alikwenda Palestina na kusoma Qur'ani huko Baitul Muqaddis katika haram ya Nabii Ibrahim alayhi assalam. Qiraa ya Sheikh Abdul Basit iliwaathiri watu wengi wasio Waislamu na ilichochea kuingia kwenye Uislamu. Miongoni mwao ni watu sita ambao waliathiriwa na qiraa yake huko mjini Los Angeles nchini Marekani. Lakini pia nchini Uganda jumla ya watu 92 walisilimu katika majlis ya qiraa ya usomaji wa Qur'ani ya Sheikh Abdul Basit, na pia watu wengine 72 walikubali dini tukufu ya Kiislamu baada ya kuvutiwa na usomaji wake.
الذي خلقني فهو يهدين، والذي هو يطعمني ويسقين، وإذا مرضت فهو يشفين، والذي يميتني ثم يحيين.
Sheikh Abdul Basit alipatwa na maradhi ya kisukari ambayo yalipelekea uvimbe wa ini na kupelekwa nchini Uingereza katika mji wa London kwa ajili ya matibabu baada ya kuzidiwa na maradhi. Lakini pia alirejeshwa jijini Cairo nchini Misri wiki mbili baadaye. Sheikh Abdul Basit aliaga dunia tarehe 30 mwezi Novemba mwaka 1988 katika mji mkuu wa Misri, Cairo, akiwa na umri wa miaka 61. Mpaka kufikia hapa nahitimisha makala hii inayomhusu msomaji nguli na mhifadhi wa Qur'ani Sheikh Abdul Basit Abdul Samad. Makala hii imeandaliwa na Musa Swima na kusomwa na Omari Ibrahim Said.